Pole sana familia hii ambayo hili jambo limetupata, na waombolezaji wenzangu wote, poleni sana sana sana. Ni jambo zito. Kwa kawaida, Baba Paroko, sisi ni watu wa maneno mengi, wanasiasa, lakini linapotokea jambo kama hili, uzito wake hauturuhusu kuwa na maneno mengi. Lakini pamoja na hayo, pamoja na uzito wa jambo hili, tunaamini kwamba Mungu aliamua yeye kumpumzisha sasa. Sababu sisi kama wanadamu hatuijui, na kwa kweli kila mmoja wetu anajiuliza. Lakini leo kwa mahubiri uliotoa hapa, Baba Paroko, tunakushukuru sana. Sisi kama binadamu na mimi kama sehemu ya umma wa Watanzania huwa tunaamini hivi, tukiwa sehemu ya ibada, akishasema kiongozi wa ibada, sisi hatuna cha kubisha. Yale uliyoyaeleza kuhusu kuzikwa kwake leo, lakini pia kufariki kwake siku ya Alhamis, Baba Paroko, tumewapokea kwa imani. Tunaamini ndugu yetu Shogo amepumzika. Sasa tumeambiwa hapa na sisi tumeona kwamba umri wa ndugu yetu ambaye amelala leo kwa kweli ni mdogo, hata mimi ni mkubwa kwake. Sasa nikawa nawaza kwenye ile foleni, mimi na wewe ambao tunajitia moyo, yani badala ya sasa kutenda aliyokuwa anatuasa hapa Baba Askofu, unasema kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 14:13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanaambatana nao. Sasa leo hapa tumeuona umati mkubwa sana uliokuja kumsindikiza ndugu yetu huyu kwa heshima kubwa sana. Bila shaka matendo mema aliyomtendea kila mmoja aliyeko hapa yameambatana naye. Katika kuambatana naye huku, mimi na wewe, nimerudi kwenye lile neno, sisi ni yepi yatakayoambatana nasi siku ya kulala kwetu? Moyo wako umeujaza nini? Ndugu yetu huyu jamani, picha kama zimepigwa ni nyingi, na kwa kweli zote zinapendeza na zote zinamfanania, zote anacheka, amefurahi, na ndivyo alivyokuwa kwa wale waliomfahamu kwa karibu, kwa sababu ndicho kilichoujaza moyo wake. Wako watu wanaweza kuwa anacheka hivi, tunayaona na meno yake, meno anayokusagia hutaamini. Ubaya aliyoujaza ndani ya moyo wake kwa ajili yako wewe hutoamini. Tujifunze leo, kesho zetu ni chache, kwa kujifunza kupitia maisha haya. Kwa nini Mungu hukata maisha ya mwanadamu apendapo, na atakapopenda kwako uwe nao utayari. Katika huo utayari huo umetenda mema ya kukutosha ya kuambatana nayo kwa kadri ya neno la Mungu linavyosema. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, naomba uniruhusu katika Baba Paroko, katika salamu hizi fupi nitoe salamu za rambirambi. Waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio waliomchagua Shogo kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Na kwa namna alivyokuwa anaishi nao, heshima ile ile, upendo ule ule ambao wengine wameusema, ndio aliokuwa anaishi nao.